Mume wako.
Mke wangu huyo. Nimetaka nikufanyie surprise. Sasa nimekuja nagonga mlango, naona kimya. Mara nasikia mlango ule kama unajifungua fulani, naangalia ndo nakuona unatoka. Unajisikiaje kuniona? Maanake hukutarajia.
Surprise. Unakuja bila taarifa mme wangu kweli? Eh? Jana tumeongea kwenye simu pale. Unashinda kuniambia mke wangu mimi leo narudi.
Sasa mimi si yani sasa sijui niongee nini. Naona ni jambo la kawaida alafu yani kama unali.
Oh, blaza, naomba unifiche blaza. Naomba unifiche. Kuna tatizo, naomba unifiche blaza, naomba unifiche.
Sasa yani nikuficha na kuficha nini? Mbona sielewi sasa.
Ah, blaza, mimi nimefumaniwa. Nimefumaniwa na mke wa mtu, kwa hiyo ananikimbiza mume wake. Naomba unifiche bro, naomba unifiche. Wakinikuta hapa wataniua blaza.
Unasikia? Hem, tuliza basi. Tulia. Tulia basi. Hem, toka huko nyuma kwangu. Kaa vizuri.
Nifiche kaka, wanakuja.
Unaniona mimi? Mimi nina mke. Si unaelewa? Mimi nina mke.
Ndio.
Hebu imagine na mimi namfumania mke wangu inakuwaje? Inauma.
Blaza, mimi mwanaume mwenzako basi nisikilize vizuri ndugu yangu. Haya mambo mwanaume yote anaweza akamtokea, nisaidie kakangu, unifiche, eh?
Sikiza bwana. Sina pa kukuficha. Tena nikiwaona wanakuja na mimi naungana nao kukukimbiza. Mbwa. Hivi ana akili huyu kweli? Anatembea na mke wa mtu na bado ananifuata eti anahitaji nimpe hifadhi. Hifadhi gani nampa mimi?
Mme wangu, kwenye ukweli tu ungemsaidia yeye pale, ni mwanaume mwenzako. Kwa busara tu unamsaidia.
Sasa namsaidia nini yule mimi? Anatembea na mke wa mtu, namsaidia nini? Namficha? Hebu imagine wewe ni mke wangu, mimi najua maumivu ya mtu anaochukuliwa mkewe na mtu mwingine. Hebu imagine wewe ni mke wangu ukatoka na mtu mwingine, mimi nitajisikiaje? Ha?
Sijajua hapo, sijui.
Kwanza sitaki kuimagine kama ndio hiyo siku nitakao kufumania, maana akili zangu nazijua mwenyewe. Nitakachokifanya najua mwenyewe. Sasa
Ndio.
Shika begi. Nataka niende uani hapo mara moja.
Uani?
Nataka niende uani vipi kwani?
Kwani umebana sana mmeo?
Nimebana na haja, nataka niende uani.
Sijasafisha kule.
Sasa kusafisha tena kuna nini gani?
Samahani. Mnaonea mtu hapa amepita amevua shati. Yuko tumbo wazi.
Kuna nini kwani?
Anatembea na mke wangu na nimemfumania leo kwenye chumba changu. Nasemaje nikimkamata mimi leo naua. Oh, usinicheleweshe, naomba uniambie kama kapita hapa niambie.
Sikiliza bro. Mimi mwanaume mwezio. Unaelewa?
Ndio.
Mimi siwezi nikakuficha kwenye tukio la fumanizi kama hilo kwa sababu mimi mwenyewe nina mke.
Naam.
Kapita hivi jamaa. Kama utahitaji support utaniambia. Nini? Nini?
Hamna kitu mume wangu.
Amekosea, anatembea na mke wa mtu akapigwa tu. Sasa kwani shida nini hapo? Eh? Yaani amekosea, anatembea na mke wa mtu akapigwa. Hem, shika begi, nataka niende chooni.
Sijafanya usafi mume wangu chooni.
Sasa hujafanya usafi vipi mimi kwani usafi wa nini? Yani ulienda haja kubwa au?
Ndiyo, pachafu.
Sasa haja kubwa wako ina shida gani? Nitasafisha tu mimi. Wewe una nini? Hebu shika begi, nataka niende chooni kwanza.
Subiri mume wangu, subiri. Si nimekwambia kule chooni pachafu.
Sasa chooni pachafu, mimi sinaenda nasafisha alafu naingia, nafanya haja yangu.
Hamna, wewe subiri, ingia ndani ukate kucha mume wangu. Unajua umechoka sana, miguu yako imechoka. Kwanza ona imevimba kabisa. Safari ndefu mume wangu, twende ndani.
Tangu lini?
Twende ndani mume wangu, twende ndani, twende ndani, twende ndani, nakuomba.
Una nini wewe? Tangu lini hayo mapenzi ya kukata kucha?
Twende. Nakuomba mume wangu, nakuomba.
Vipi bwana, umefanikiwa?
Nimemkosa.
Aisee, pole sana. Mimi naelewa masuala ya mke hayo. Naelewa kwa sababu mimi mwenyewe na mke. Sasa yani Kwa sababu kwanza mke wangu mimi ni mtu ambaye namuacha hapa, mimi nafanya kazi za malori mikoani, ni unakaa wiki mbili wiki tatu. Uzuri ni kwamba tu mke wangu si malaya malaya, lendemuka kama mke wako tena. Unajua ndio maana mnaambia mnapooa muende mkaangalie na wake wa kuoa wenyewe. Mimi niliangalia, nilichunguza mtoto kama unavyomuona, nimemtolea Tanga, nimemleta huku. Sasa imagine kwa kazi ninazofanya na ninavyotoka na kama muda mwingine unajua nakaa muda mrefu, naweza nikakaa hata wiki na muacha mwenyewe huku. Sasa imagine kama angekuwa ni mtu wa michepuko michepuko tena, si unajua familia hapa imejaa watoto, afu watoto sio wangu wote.
Ndugu yangu haja kukuta inaumiza sana.
Linaumiza sawa, inajulikana inaumiza. Ila sasa ndo mnaambia mchague wakati mnaoa, hamkuchagua. Sisi tulichagua, tulihangaika wakati tunaoa, mababu zetu walihangaika, wanaenda kutafuta chumba, huyu nimemtolea kijijini. Mnaambia muolee kijijini, hamtaki, mnahangaika kuolea mjini, mwisho wa siku matokeo ndo hayo.
Kwa hiyo unanidanganya mimi, unanifanya mtoto mdogo, si ndio?
Sikuelewi kiukweli hata unachokiongea.
Unanilamba mimi kisogo. Nakuja hapa na kuuliza mtumio wangu yuko wapi, unaniambia kapita hapa. Kumbe mtumio wangu umemficha chooni, si ndio? Ha?
Chooni?
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Unamwelewa huyu?
Kumbe sio. Sio.
So mimi nilotembea na mke wako na ni mimi ndio, lakini brother, mke wako mwenyewe ndo alinilazimisha. Aliniambia kwamba mume wangu ameondoka nini wiki mbili sijui wiki tatu, kaondoka huko mkoani. Kwa akaniambia tulale tufanye mapenzi. Na mimi sikufanya naye hata sana. Ni siku mbili sijui tatu ndo nimefanya naye. Naomba nisamehe ndugu yangu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo na maneno haya huyo anasema ina maana atakuwa katembea na mke wangu seti.
Ah. Huwa hajatembea na mke wako, katembea na wewe hapo.
Allah. Allah. Allah.
Au nimpige?